Gavana wa Baringo Benjamin Cheboi alikuwa na wakati mgumu baada ya hotuba yake kukatizwa na umati uliokuwa ukiimba sifa za Stanley Kiptis ambaye anawania kiti hicho cha ugavana. Mbunge wa Eldama Ravine Moses Lessonet aidha hakukwepa, huku umati ukimsifu aliyekuwa mbunge wa eneo hilo Musa Sirma ambaye anawania kiti hicho kwenye uchaguzi ujao.
Maendeleo tunataka.
Mwakilishi wa kike wa kaunti ya Baringo Grace Kiptui pia hakukwepa ghadhabu ya umati huo. Victor Ogale, KTN News, Baringo County.
Na katika makala maalum ya dhiki ya ukame yapata mwezi mmoja ambao ulipita, tuliangazia taarifa ya mwanamume mmoja ambaye alipotea akiwatafuta ng'ombe wake katika eneo la Sangailu, kaunti ya Garissa. Tumepokea habari kwamba Ahmed Muhidin Abdi amepatikana akiwa amefariki. Hii hapa taarifa kamili.
Mwezi uliopita hali si tofauti na sasa. Familia ya Ahmed Muhidin Haj ikimlilia baba yao ambaye alikuwa amepotea kwa muda wa siku 30. Alikuwa ameenda kuwatafuta ng'ombe wake 50 waliokuwa wamepotea mwituni. Hatua za kumtafuta kichakani hazikufua dafu licha ya jamii yake kwenda mwendo mrefu. Tulipoungana na familia yake wakati huo.
Tunao yeye alikuwa amerudi kutoka Gombe na alikuwa amepotea. Up to now hajapatikana.
Lakini sasa wameshakubali hayupo tena. Ahmed alipatikana yapata kilomita 71 kutoka kwake eneo la Sangailu. Miezi miwili baada ya kumtafuta, wakapokea simu kutoka kwa wachungaji ng'ombe kuwa mwili wake ulikuwa umepatikana ukiwa umeshambuliwa na wanyamapori, lakini kitambulisho chake na vifaa alivyokuwa navyo wakati wa kupotea vilimtambulisha.
Kwanza kibanda waa la hele.
Kwa vile mume wangu ameaga, sijui nifanye nini. Yeye alikuwa akitusaidia na sasa hayuko.
Ku jirta baangad way ku jirta waxoo dhan.